Tuna haja sana ya kuendelea hii durusi, lakini lazima tufanye mkutano, tusaidiane ili hii dawa iende mbele inshallah. Na sijui hizi durusu nazihifadhi au na kata, naona uniletee inshallah. Tujitahidini sana kuungana na kuwa kitu kimoja. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kujuana. Hakuna kitu kama kujuana. Ikiwa hamjuani ni maafa na msiba mkubwa. Na nikikupeni hadithi ya kujuana, basi ni hadithi refu sana. Allah subhanahu wa ta'ala katoa ishara, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Kawaita watu wote, ukisikia mwito ya ayuha nnas ni mwito wa watu wote. Muislamu anaingia, kafir anaingia, ahli kitab anaingia, mushrikina wote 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 wanaingia. Ya ayuha nnas, mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wote. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, kumbukeni tulikumbeni kutokana na mwanamume na mwanamke. Hii mkumbuke, mjue, na kila mmoja anajua, hakuna mtu asiyejua, hata mjinga anafahamu hii. Lakini Allah anatukumbusha, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tukakujalieni nyie maisha yenu katika shaab mbalimbali katika dunia, shaab mbalimbali. Hiyo aya ni refu sana hiyo. Khalafu ndani ya shu'ub hizi qabail, mna kabila mbalimbali naishi kama hapa Tanzania tuko sisi kabila mbalimbali. Nini maana ya kabila? Ina faida gani? Litaarafu, mpate kujuana. Ikiwa hamkujuana ni hatari, muhimu kujuana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika bora wenu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mcha Mungu. Inatosha aya hii kwa mtu mwenye busara. Wallahi, siku moja tulikuwa kuna mtu mmoja tunavutana sana, hatusikilizane hata kidogo. Siwezi kumtaja, yupo hapa mjini, na mtu ambaye ana uwezo mkubwa, subhanallah, ana uwezo mkubwa. Navutana sana na kutokana na watu, huyu anasema hivi, anasema hivi. Siku moja nikamfuatia ofisini kwake kule, tukakaa ofisi kubwa, kaa yeye pamoja na ahli yake, wafanyakazi wake, wanasheria na nini na kila kitu. Tulikuwa tunazozana kitu fulani hivi, hizi mambo ya ardhi hii. Basi nikakaa, akaniheshimu, akaniweka mahala, nikaanza kuzungumza na yeye ni Muislamu. Nikaanza kuzungumza muda mrefu sana. Basi akasema, subhanallah, utanisamehe sana, mimi nilikuwa sikujui, lakini leo nakujua. Wallahi, heshima naipata kwake sijapata kuona.
Yeye kijana mdogo namzaa mimi, lakini heshima naipata kwake mpaka leo sijapata kuona. Sasa muhimu sana kujuana. Hii ishara Allah subhanahu wa ta'ala anatupa litaarafu, mpate kujuana. Kujuana ni kitu muhimu. Leo Waislamu, sisi Waislamu hasa, kitabu chetu kimoja, mtume wetu mmoja, kibla yetu moja, akida yetu moja. Hasa mimi napigania sana madhhabi mbili, maibadhi na masuna. Napigania sana wajuane watu hao, na natamani wajuane. Mambo nyingine huko iko mbali, wajua kila mmoja muono wake wa kuona wa karibu, na kila kilicho karibu kina umuhimu. Hata hizi utufu hizi katika nahwi, hizi utufu hizi atf, maana yake kuna atf lilbu'd na kuna atf lilqurb. Si lilqurb wanaipa wataalamu, wanaipa nini? Nguvu sana, hata katika tafsiri yao na mambo yao. Na ikiwa wataka kuitolea ishara albu'd, bas lazima wao na hujja na dalili. Kwa hivyo tujitahidini sana, sisi leo tuko, baadaye hatuko, na hatujui muda gani tunaondoka. Na huku tukiondoka, sije tukaache fitna baada yetu kama walioacha watu wengine. Kuna watu wengine wameondoka, lakini wameacha fitna na inabaki fitna mpaka leo. Sasa sisi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri ya uwezo wetu na kwa kadri ya ilmu tulionayo, tufahamu, tuiondoe fitna inshallah. Semeni amin. Amin. Maafa makubwa hii tunataka sisi, mtu akitoa khutba au darsa asije akafanya chuki kumfanyia mwenzake na akamponda mwenzake. Na akiondoka mtu anaondoka tayari ameshakunywa sumu. Sumu ni kitu kibaya sana. Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. Inshallah tunaendelea na darsa yetu ile. Naam, tafadhali. Jana tukafika fiha fakihatun والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان.
Mimi nilikuwa kidogo shekhe, nataka niongezea hapa ulichokizungumza ni kitu kizito sana,
Naam.
ni kitu ambacho kwa sasa hivi kinatuhusu sisi tu wa vikundi vikundi, lakini kilio changu mimi mpaka leo na kinachonikera katika moyo wangu ni kwa nini hakuna kiongozi ulimwengu wa Kiislamu hauna kiongozi mpaka leo, wakati alipoondoka Nabii Muhammad, akaja Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman na Sayyidina Umar, basi ulikatika kabisa uongozi wa Kiislamu mpaka leo hakuna. Na maimamu wapo na walimu wapo, mashehe wapo, lakini nashindwa kuelewa mashehe wakubwa wakubwa wapo wanashindwa kukaa kikao wakatafuta kiongozi katika ulimwengu wa Kiislamu, wakati wenzetu wa Kristo wanaye kiongozi huyu mmoja, mpaka Waislamu wanamuogopa. Waislamu wenyewe wanamuogopa kiongozi wa makafiri. Ukatae usikatae, Sheikh Saleh, nakwambia hivyo. Akizungumza hapa ulimwengu mzima unasikia, akikohoa tu ulimwengu mzima unamsikiliza. Hakuna nchi yote ya Kiislamu atakapozungumza papa akapinga, si Saudia, si Sudani, si Tanzania, si Yemen, si popote atakapozungumza papa amezungumza.
Hakuna nchi ya Kiislamu itakaopinga, kwa sababu hatuna Nakwambia hata Irani,
Mpaka Irani, mpaka Irani.
Na kisha endelea, endelea.
nakwambia mpaka Irani akishazungumza Papa amezungumza. Kwa nini tunashindwa sisi wake hata huko Irani? Kwa nini tunashindwa? Wakakaa watu Waislamu, mashehe, mamufti, wakaunda, wakakaa wakamchagua kiongozi wa Uislamu, ulimwengu wa Kiislamu, wanashindwa kwa nini?
Sheikh, hii mada refu sana, hii mada refu sana. Kwa darsa kama hii, labda tufungulie darsa mpya ya tarehe, kwa sababu tarehe, kwa nini dola ya Kiislamu ikaanguka? Kwa nini Waislamu hamna kiongozi? Ni darsa refu sana. Huku sisi hatuna uwezo, lakini hapa Mwenyezi Mungu katupa uwezo, tuifanyie kazi hii kwanza. Hapa kwenye misikiti wetu huu tuifanyie kazi kwanza hapa, halafu itoke nje ya msikiti. Tunataka sisi tupate umoja, tujuane, ndio uwezo wetu, na elimu tulionayo ni ndogo, tuitembeze hapa hapa. Huku uliobakia huku, kwa nini hatuna kiongozi? Ni swala refu sana. Na nani aliyeharibu? Ni swala refu sana. Ilianza kuporomoka uongozi wa Kiislamu ni wakati alipokuwa Sayyidina Uthman ibn Affan akhir amri, shakuwa mtu mzima tena, unafahamu. Wakapenya jamaa zake katika uongozi, walipopenya tu ndio hapo ilipoanza mpaka wakatoka Waislamu wenyewe wakakhtalifiana, wakamwendea wakaambia, Amirul Mu'minin, sasa hivi wewe ushakuwa mtu mzima, huwezi tena uongozi. Akasema, mimi siwezi kuvua kanzu aliyonivalisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tuache iliyopita. Walimua Sidna Uthman ibn Affan, ikatokea fitna kubwa sana, wakamchagua Sidna Ali bin Abi Talib. Nafahamu Sidna Ali bin Abi Talib walimchagua masahaba kwamba yeye ni kiongozi wa umma, lakini ikatoka habari huku upande wa Sham, Muawiya bin Abi Sufyan wakavutana na Sidna Ali bin Abi Talib. Hapo ndipo wakaingia Mayahudi wakapata fursa hii ya kuwagawa Waislamu. Ikawa vita vikubwa sana kati ya nani? Sidna Ali bin Abi Talib na Muawiya bin Abi Sufyan. Waliuawa masahaba wengi sana. Hapa ndio ilipokuja chanzo hapa ya kufarikiana Waislamu mpaka lani ya leo hawakunyanyuka tena, na kila mahala wanapotaka kunyanyuka fitna inaingia, kuanzia ngazi ya juu mpaka chini.
Na hatuna mwamko ya kufikiri na kuwaza, na hakuna kitu shekhe kama mtu kufikiri binafsi. Wewe unapewa uongozi ikawa unatumia akili na ukaacha Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa watu wengi wanatumia akili. Ukishatumia akili bila kutaka msaada kutokana na Qur'an, sunna ya Mtume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaanguka tu shekhe. Sisi hatuna uwezo wa huko, lakini sisi uwezo wetu inshallah katika msikiti wetu huu tujenge umoja, tusilete ubaguzi, huyu ibadhi, huyu sunni, ibakie ile jina, haidhuru, hatuwezi kufuta, lakini nyoyo zetu tuwe kitu kimoja. Yoyote anayetoka kwenye madrasa hii asambaze, afanye kazi, Allah subhanahu wa ta'ala atatufikisha hapo pahali padogo. Haya mambo ya kiongozi ngazi ya juu hii sisi hatuna, hii si kazi yetu sisi, hatuna uwezo nayo. Hii ni kazi ya maulama wazito wakubwa huko, na hujui sasa hivi maulama anafanya kazi kubwa sana. Sasa hivi maulama hatujui kazi yao itafika wapi. Usifikiri kama wamelala, usifikiri kama wana, pamoja na vita vikubwa sana wanampiga mtu ambaye aliyokuwa na ikhlas na moyo safi, wanampiga vita. Na halafu sumu hii iliyokuwa inaenezwa mpaka Waislamu wenyewe wamekunywa sumu hii, sijui umenifahamu, mpaka Waislamu wenyewe na walikunywa sumu hii. Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. Naam, tuendelee na darsa yetu kwamba tukasema walhabu dhul asfi waraihan. Raihan, aya hii kaihitimisha kwa rihan na kaianza kwa alfawaki, kaianza kwa matunda na kahitimisha kwa manukato. Si tulifika jana ni jambo kubwa sana, mambo adhimu, mambo mazito. Sisi tunaeleza baadhi ya vitu, lakini kuna mambo mengine tukenda tukizama, binadamu anavyotakiwa ale kwa mizani, azungumze kwa mizani, unafahamu eh? Ndio, ale kwa mizani, azungumze kwa mizani, mambo yake yote katika maisha yake duniani atimie mizani. Namna ya kukaa na wazee wake atimie mizani, namna ya kukaa na watoto wake atimie mizani, namna ya kukaa na mkewe atimie mizani. Tumezungumza haya baadhi, lakini kuna mambo mengine hatukuyazungumza. Hii muashara inataka mizani vile vile, la si hivyo utakwenda na maji na utafilisika. Sijui inafahamika nini nazungumza nini, kitu gani mnafahamu eh?
Naam.
Kitu gani unafahamu? Mangiano kati ya mke na mume inataka vile vile mizani.
Haya siwezi kuyazungumza kwa sababu ikiwa ninazungumza watu wengi watasema huyu bwana mbona sisi anazungumza mambo ya utovu wa adabu, hali ya kuwa hapana, ni ilmu. Hata namna ya kufanya ile jimaa kati ya mume na mke halali inataka mizani, kuna mafundisho yanafundishwa. Leo mtoto anaweza kutoka kwao hajui jambo lolote namna ya kumpokea mume, na mume hajui vile vile namna ya kumpokea mkeo. Afadhali wanyama kutokana na vile vitendo vyao, afadhali ya nyama kuliko binadamu. Mnyama najua ndiyo maumbile yake. Wewe tazama fuga kuku, utazama jogoo anavyofanya vipi, eh?
Au mbuzi.
Eh? Njiwa, ndege watu wadogo wale. Tazama wewe jogoo ambaye wako majumbani, utamkuta anakwenda kuchukua chembe hivi, alafu hata anazunguka anazunguka, au hujapeleleza
Namwachia bibi.
eh? Tazama anavyonyenyekea. Sisi tunafuata vitendo vya makafiri na hatujui madhara yake. Wao wenyewe wanajua, lakini yote haya wanatengeneza kwa ajili ya watumbukie Waislamu katika mambo haya. Na ni kweli leo ukitizama harusi sasa hivi, ikiwa hakwenda kwenye hola akaonyeshwa ule mwanamke unafahamu, baada ukaona kama ile harusi ni kasoro.
Kuna upungufu.
Vitendo hivi vya Kiislamu hiyo, utakuta mtu katika harusi anafanya mambo ya israfu ya maajabu. Mtu anaweza kapoteza milioni 10 katika harusi ambayo itakwenda habaan manthura. Milioni 10 zile kama ukatafuta maskini maskini kwa hapa sadaka kwa siri, ili Mwenyezi Mungu ateremshe baraka kwa watu wawili hawa waishi vizuri, vipi itakuwa? Wewe yote ile harusi tangu mwanzo mpaka ikakamilia maasi matupu, utapata khairi gani? Na mtu ikiwa unayapinga yale, unayakwepa yale, utaonekana ni mtu, maanake utapewa kila sifa mbaya, utapewa wewe, yule bakhili, yule hivi, yule hivi, yule mtoto wake hampendi, hakumshughulikia, na mpaka yule mtoto yule na wivu utaona, mimi nimeolewa bwana, babangu hakunishughulikia, au mimi nimeoa babangu hakunishughulikia, kanifanyia kitu kidogo, atutazama fulani na fulani na fulani na fulani. Ni hasara kubwa tulionayo sasa hivi, ni hasara kubwa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. Inafahamika kidogo
Naam.
Halafu baada ya kumalizia Raihan, Allah subhanahu wa ta'ala kasema baada ya kutaja zile neema zote, baadhi yake neema nyingi sana, Allah subhanahu wa ta'ala akatupa neema kubwa sana. Kaanzia neema hiyo fawake, mambo ya matunda.
Na kamalizia manukato. Kwa nini? Hii peke yake ni darsa kubwa sana, lakini tuliyozungumza inatosha ili tupate faida pahali pengine. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumalizia manukato akasema aya 13, fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Hii ni kama suala. Allah subhanahu wa ta'ala, suala yenye khitab, suala ndani yake na maelekezo, suala ya maelekezo. Maelekezo haya, hii khitab muwajjahun ila al-insi wal jin, wanapelekewa binadamu na majini. Inakuja mara 31, fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Kwa sababu hawa al-ins wal jin mukallafan, hawa wanapewa taklifu. Mnajua taklifu nini? Taklifu ni kumwamini Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumwamini Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuyamin kitabu hii Qur'an. Ushafahamu? Hao wanapewa taklif, lazima umfate Nabii Muhammad na uifate Qur'an, ukitaka usipotaka. Huna maana yake khiyari, ni taklifu, huna khiyari kabisa, lazima umfuate Nabii Muhammad na Qur'an. Hii khitabu hii wanapewa vikundi viwili hivi, kama tunasema durusi za nyuma kwamba majini hawana mitume wala hawana kitabu. Mtume wao ni mitume katika ins, na kitabu chao ni kitabu walioteremshiwa binadamu. Kwa hivyo lazima waungane wao kitu kimoja. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam risala yake kwa binadamu, kwa al-ins wal jin, inatembea pote, na akaifikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa majini pia, kama tunavyotakavyoona inshallah huko mbele. Mshafahamu? Kwa hivyo khitabu hii muwajjahun ila al-ins wal jin, wote wawili lazima lazima lazima, wala hakuna khiyar hapa. Pia lazima wafuate sharia aliyeteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, wamfuate Nabii Muhammad, wafuate Qur'an, wafuate sharia aliyokuja naye Nabii Muhammad na alikuja naye Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, lazima wafuate. Na sharia wanahukumiana vipi majini wao na sisi tunafuata? Maana yake sharia ndani yake hukumu, au sio? Akifanya makosa binadamu anahukumiwa vipi katika sharia, na majini watahukumu vipi kutumia hii sharia? Hii ni mada refu sana, lakini sharia yetu sisi Inamgusa kila mtu awe makini kabisa na kuhalifu sheria.
Mpaka majini.
Ha?
Mpaka majini.
Nasema sisi binadamu, majini wanapewa vile vile kufuata sheria, lakini naeleza kwa sisi hasa binadamu. Sisi binadamu lazima ufuate sheria, sawaun ikiwa raisi au waziri au raia au nani na nani, lazima ufuate sheria. Inafahamika vizuri?
No.
Hakuna huyu rais akifanya makosa hapelekwi mahakamani, hakuna. Huyu askari apelekwa akifanya akikosa apelekwe mahakamani, hakuna. Hakuna haya katika Uislamu. Yoyote anaifanya makosa lazima ahukumiwe. Inafahamika. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabla ya kisa hichi, kwanza tunataka kujua fabiayi ni kitu gani, alai ni kitu gani? Tunataka kujua hii fabiayi, maanake kwa Kiswahili Sheikh Rashid ni kama unamuuliza mtu kwa njia ya kumpa taalimu, unamuuliza kwa njia ya kumpa taalimu na kumkumbusha. Maana fabiayi, kwa njia gani, kwa hoja gani, kwa utaalamu gani, kwa fikira gani, kwa njia gani? Ala wamekhtalifiana ulama, nini ala ni kitu gani? Wengine wanasema ala ni neema, na hii ndiyo kauli iliyo rajih, na wengine wanasema ni qudra, kilugha maana yake ni qudra, qudra, uwezo wa Allah subhanahu. Baada ya kutaja neema zote, mutafakkar neema zote alizotaja Allah subhanahu wa ta'ala, mufikirie kwa njia gani fabi ayi alai, kwa njia gani hizo neema rabbikuma, ya Mola wenu nyie binadamu na majini, tukadhiban, mmekanusha. Leta hoja, lete dalili, leteni dalili, mkusanyike pahali pamoja, binadamu wote pahali pamoja, wataalamu wa aina mbalimbali, wataalamu. Ikiwa nyie hamjatosheka, basi chukueni mpaka majini, mkae pahali pamoja, mtaleta hoja gani ya kuikanusha neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu? Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, njia gani? Hoja gani? Kaeni nyote mkusanyike, mufanye mkutano, musome, mufikiri, muwaze, Leteni hoja. Yuko mwenye hoja? Jawabu hakuna. Jawabu hakuna, hakuna kabisa kabisa. Na hoja, kutolea hoja ya uongo, hii si hoja. Watu wengi wanaleta dalili, wanadhulumiana kwa njia ya batil bila kuwa hoja, natamka tu atumia akili yake. Hiyo sio hoja, Sheikh. Utaulizwa siku ya Kiyama kwa jambo lolote unalofanya. Usijifanye uhudari wewe haki unataka kwa sababu una elimu, unajua kuzungumza. Allah subhanahu wa ta'ala akakupa mlimi ya kuzungumza, mlimi mzuri ya kuzungumza, ukataka kuiangusha haki kutokana na mazungumzo yako. Hoja batil kabisa hiyo, hoja ya uongo haiwezi kukusaidia mahala popote. Muislamu kuja kutamka akaambia maibadhi khawarij na nini, hoja hizi ni batil kabisa. Huwezi mbele ya wataalamu kuleta mazungumzo kama haya na kudai mazungumzo kama haya au kusema ibadhi haifai kumfuata. Hii ni hoja ya uongo kabisa na ni batil kabisa. Hii haiwezi kujenga isipokuwa inabomoa katika Uislamu. Nafahamika vizuri. Na mengine mengi, hata watu katika muamalat, katika biashara, wanafanya biashara, anaweza akatokea mtu akadai hoja ya batil. Wele wako, wele wako, usione sasa hivi Mwenyezi Mungu kakupa akili unaweza kutamka khilaf sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwekea, ukataka kuibomoa kwa ajili ya tamaa. Wele wako, kuna siku utakufa na hutaweza kudumu hapa duniani maisha, hutaweza kuishi hapa duniani. Na nipe mtu hoja kama yuko mpaka sasa hivi, tangu Nabii Nuh mpaka leo anaishi. Kuna binadamu anaishi mpaka leo, tangu Nabii Nuh mpaka leo yuko. Hakuna mfalme, hakuna daktari, hakuna mtu yoyote. Wale wake mtu anayekaa, watoto hawa wanataka kuangusha hoja juu ya mzee wao taqi wari, anapenda ucha Mungu. Wale wao watoto kama hawa kuja kutaka kuwadona baba yao, mama yao, wazee wao, wale wao, hiyo ni hatari, hatari tena hatari sana. Ajaribu mtu afungue kurasa upya ikiwa uchafu kaondoka nao. Mwenyezi Mungu asema waqadha rabbuk, tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshatoa, ameshahukumu alla ta'budu illa iyyah, musije mkaabudu kitu kingine isipokuwa yeye tu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii qadha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna qadha na qadar, hatuko katika mada hii. Alla ta'budu illa iyyah, ibada ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kaiambatanisha, kaifatanisha kitu kimoja, wa bilwalidaini ihsana, na kuwafanyia wazee wawili hisani. Nini hisani? Ni kitu gani hisani?
Hisani hasa unaimimina mahala popote, hata ikiwa wale wazee wana makosa, mimina hisani, eka hisani. Allah anasema wa in jahadaka ala an tushrika bi, au sio? Wa in jahadaka ala an tushrika bi, nikiwa wanapigana wale wazee wanafanya juhudi kubwa kunishirikisha mimi. Aidha shirki kuna namna nyingi, lakini shirki ni shirki, ikiwa shirki kubwa au ndogo au ya kati au ya nini, fala tutihuma, usije ukawatii. Imekwisha haijesha. Pamoja na makosa yao wanakuita wewe umshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, usije ukawatii, lakini imekwisha. Wasahibhuma fi dunya ma'ruf, panga urafiki nao, wafanyia maanake. Wasahibhuma, suhba ni kuambatana nao, kuwa nao, sio unamkimbia mzee wako, uwe karibu naye kila wakati, unakwenda unakwenda unarudi, hata ikiwa unafanya kazi yako huko na kada. Leo bwana, masaa mangapi mie na kazi, lakini ikifika time fulani nitakwenda kumwamkia mama au baba. Usiwatupe. Ukiwatupa time kubwa hujaonana nao, tayari ushawatupa. Mkifatana tu njiani pale, ukimtangulia ushamtupa, ukimtangulia tu pale kwenye njia tayari ushamtupa. Ukisema maneno ya ukali kidogo tu juu ya mzee wako tayari ushamtupa. Allah subhanahu wa ta'ala kaambatanisha ibada yake na kuwafanyia hisani wema wazee. Maanake ibada ya Allah kaiambatanisha na taa na kufanyia wazee maarufu. Na akhlafu hii hisani na wema na nini kuwafanyia wazee ni khiari au lazima, fardh, kama ilivyokuwa amri Allah subhanahu wa ta'ala kakuamrisha kwamba musije mkafanya ibada kinyume ya Allah, maana yake alla ta'budu illa iya, hii ni fardh au si fardh? Na vile vile kuwafanyia hisani wazee wawili ni fardhu pia. Huna khiari hili suala hata kidogo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anastaajabu kwamba mtu aliyediriki wazee wake wawili asiingie peponi. Anastaajabu Mtume sallallahu alayhi wasallam kuadiriki wazee wake wawili asiingie peponi. Kwa nini akasema hivyo? Wallahi hii mada refu sana, inabidi tufungulia darsa, ni muhimu. Wengi sana wanatupa wazee wao, wengi sana wanatupa wazee wao, wala hawana haja na wazee wao, wengi sana. Ukamwambia shapitwa na wakati tena, pitwa na wakati, wewe ndio unapitwa na wakati, wakati wako unaipoteza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, النبي صلى الله عليه وسلم خرج ذات يوم على أصحابه فقرأ عليهم Suratu-Rrahmaan. Allahu akbar. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kaona masahaba wanakaa kikundi, maana masahaba wanakaa kikundi pale pamoja, Wanafikiri, wanatafakari, leo hakuna hayo. Basi alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam kasomea Surat Ar-Rahman, kimya, hawasemi kitu, nyamaza kimya kimya kabisa, semi kitu, nafikiri kama hakuna mtu. Bas akamaliza, faqala lahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaambia, laqad qara'tuha ala al-jinn, kwanza nilikwenda kuwasomea majini hii Surat Ar-Rahman, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anapeleka dawa kwa majini na wanafundisha majini, mpaka maulama wakubwa wanafundisha majini wako.
Nawaona.
Kuona majini, kuna watu ambayo walioingia katika fani hii ya majini, unaona, lakini wanajishabihisha na kitu, unaona kitu, lakini hasa ile maumbile yao sisi hatukupewa hili swala kuona ile maumbile yao ya lakini wanajishabihisha. Siku moja hapa Unguja zamani, wakati walipokuwa maulama wako pamoja wanasikilizana vizuri sana. Basi alipita maulama baada ya kutoka msikitini sala ya al-asri hii, wanatembea pale Mnazi Moja. Na zamani Mnazi Moja pale kabla ya kujengwa majumba, kuna sehemu uwanja wanacheza watoto mpira hivi, wanacheza cheza watoto. Hadithi wakamwona mtoto mmoja pale, mtoto wa fulani katika maulamaa hawa, siwataji kwa sababu maulamaa wa Kisuni na wa Kiibadhi walikuwa kitu kimoja. Masuni, maulamaa wengi wa Kisuni wamesoma kwa maibadhi, na maibadhi walikuwa na wahda fulani hivi, lakini na basi mmoja akamwona pale anacheza, akasema, mbona mwanangu mie yuko nyumbani, mwana sura hasa mwanawe imekwisha. Anataka kumwendea mwenzake, akamwambia hapana, yule sio mtoto wako, mtoto wako yuko nyumbani, mwachie acheze na usitake. Huyu mtaalamu, simtaji jina, washakufa wote. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwafundisha majini akaja kwa masahaba akawasomea Surat Ar-Rahman, kwa sababu Surat Ar-Rahman na mambo makubwa sana. Wakawa wakanyamaza kimya. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad qara'tuha ala al-jinn, mimi nishatoka huko nishasomea majini aya sura hii. Faqalu ahsana mardudan minkum, wakasema waliposikia ile Surat Ar-Rahman, akawambia, anawafundisha masahaba, akaambia bora wenu kwa matikio kuliko nyinyi. Maana yale matikio ya majini ni bora kuliko nyinyi, nyinyi mnyamaza kimya. Kuntu kullama ataitu ila qawlihi ta'ala fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, asema kila nikifika kwenye aya hii fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, Qalu la bishaiin min ni'mika ya rabbina nukadhib, la, hatuna neema yoyote Mola wetu sisi tunakanusha, hakuna. Anasema falaka alhamd, falaka alhamd, ni wewe tu wa kuhimidiwa peke yako, ndiyo matukio. Lakini anasema kwenu nyie nasikia kimya tu, mnasema kimya tu, hamna kitu chochote mnaitikia. Jamaa, darsa ishapita wakati
Kuna kitu moja shekhe, unifahamishe kidogo.
na lakini wakati sasa
Ni hilo moja tu. Katika juzi, somo la juzi la Fatiha ulitupeleka katika sura ya Dukhan, ukatuambia aya 55 na 56, ukatuambia kuna aya ulituambia kwamba kadhalika wazawajnahum bihurin ain, ukasema hii tuiache na habari zake, lakini mbele kuna hilo bikuli wayaduu bikuli fakihati katika aya inayofuata.
naam.
Lakini sasa mimi nilikuwa nataka nirudi hapo kwenye hiyo aya ya mwanzo ya Makulani. Tumesema Mwenyezi Mungu atati